Zanzibar ni moja ya nchi zinazokuwa kwa kasi kiuchumi katika mwambao wa Afrika Mashariki na Kati kwa kupiga hatua mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo kilimo, miundombinu ya kisasa na hata usafirishaji kwa njia ya bandari. Zanzibar imeendelea kukua kiuchumi kupitia uzalishaji wa zao la karafuu kama ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi, ukiacha sekta ya utalii ambapo zao la karafuu huchangia zaidi ya 60% ya pato la taifa. Mnamo karne ya 18, Zanzibar ilianzisha upandaji wa zao la karafuu kutokea nchi za Asia, Indonesia, Mauritius na hata Madagascar kama wazalishaji wakuu wa zao hili. Hivyo Zanzibar iliendelea na ukuzaji wa zao la karafuu mpaka kufikia kuwa washindani wakubwa duniani wa uzalishaji wa zao la karafuu. Karafuu imekuwa kichocheo kikubwa kwa uchumi wa Zanzibar, ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikifanya juhudi za makusudi katika kuhakikisha zao hili linakuwa bora na linanufaisha wananchi wa Zanzibar ili kuleta maendeleo.
Wananchi, kama tunavyoona, tunatekeleza yale maono na vision ya Mheshimiwa Rais Mwinyi ya kuifungua Pemba. Hapa tulipo tuko kwenye yadi ya makontena ambapo tayari makontena haya yameshapakia mzigo wa karafuu ambao tunategemea kupeleka nje ya nchi. Vile vile tayari magari mengine hapo nafikiri tutayaona ambapo yanaendelea kupakia kwenye kontena nyingine, lakini vile vile zipo kontena kubwa ambazo zinapakia, zinasubiri mzigo kwa ajili ya kupakia kwenda kwenye usafirishaji. Hii ni kontena futi 20 ambapo tayari imeshapakia mzigo kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi kupitia bandari ya Mkoani Pemba. Tunaendelea kutekeleza maono na vision za viongozi wetu, ambapo moja ya vision iliyokuwepo ni kuifungua Pemba, na tunajivunia sisi kama ZSTC ni wa kwanza kwenda kwenye utekelezaji wa hilo katika kusafirisha karafuu kwenda kwenye masoko ya nje kupitia bandari ya Pemba.
Kupitia utanuzi wa bandari hiyo umepelekea Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar kupata fursa ya kusafirisha karafuu hadi nje ya nchi, ikiwa ni miongoni mwa malengo ya muda mrefu ya shirika hilo, ambapo Waziri wa Biashara, Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Omar Said Shaban, anatuelezea kwa undani.
Haya maamuzi ya kuanza kukuza, kutengeneza bandari ya Mkoani ili sasa meli kubwa za mizigo ziweze kuwa zinaweza kuchukua mizigo pale ni jambo la kupongeza. Lakini la pili ni washukuru na niwapongeze sana ZSTC kwa kuamua kutumia fursa hiyo. Tunafahamu kwamba zao kubwa la kibiashara lililokuwepo Pemba ni zao la karafuu. Kwa hiyo baada ya serikali kupitia wizara za wenzetu mawasiliano na mashirika ya meli kutumia fursa hiyo ya kupeleka vyombo vya usafiri hasa meli za mizigo, na ZSTC kuwa ni taasisi ya mwanzo kuamua kutumia fursa hiyo kwa kusafirisha karafuu kutoka Pemba kwenda kwenye masoko la nje, ni jambo ambalo mimi binafsi nalipongeza na nalikaribisha sana, kwa sababu linaenda sasa kutimiza ile ndoto tulikuwa tunakusudia ya kuifungua Pemba kiuchumi.
Zao la karafuu limekuwa likisafirishwa kutoka kisiwani Pemba kupelekwa kisiwa cha Unguja na baadaye kusafirishwa nje ya nchi. Lakini kwa sasa serikali ya awamu ya 8 imeweza kuweka mustakabali mzuri wa usafirishaji wa zao la karafuu kutoka bandari ya Mkoani Pemba na kupelekwa moja kwa moja nje ya nchi.
Hizo ni juhudi ambazo zinafanyika na serikali ya awamu ya 8 katika kuifungua Pemba kiuchumi. Hii itawezesha meli sasa za mizigo kutoka nje ya Tanzania au nje ya Zanzibar kuja moja kwa moja kisiwani Pemba. Lakini pia itaruhusu nao kuwezesha makontena kusafirishwa kutoka Pemba moja kwa moja kwenda nje ya nchi yetu.
Sasa hayo ni mafanikio makubwa kwa sababu zamani kabla ya utaratibu huu makontena au meli za mizigo ya makontena ilikuwa inakuja Unguja kwanza, alafu mizigo hiyo inapelekwa kisiwani Pemba, jambo lililokuwa linaongeza gharama ya usafiri na usafirishaji na pia sasa gharama kwa bidhaa zinazouzwa kwa upande wa kisiwa cha Pemba. Mheshimiwa Rais ameliona hilo, akaagiza kwamba tufanye ukarabati huo ili sasa meli ziweze kuja moja kwa moja na kuweza sasa kuwapunguzia makali ya maisha wananchi, lakini pia kuimarisha biashara kwa kuingiza, lakini pia kusafirisha bidhaa kutoka kisiwa cha Pemba moja kwa moja.
Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC kupitia kazi zake za kila siku za usafirishaji na kwa kushirikiana na wadau wengine wa usafirishaji kama Fumba Port wamefanikiwa kwa mara ya kwanza kusafirisha karafuu kutoka bandari ya Mkoani Pemba kwenda moja kwa moja nje ya nchi.
Ubora wa karafuu unabaki kama vile livyo. Kusafirisha karafuu kutoka Pemba kwenda Zanzibar na baadaye kwingine unapunguza hata ule ubora wa karafuu yenyewe, lakini vile vile na upotevu unapungua kwa sababu zinanunuliwa kule Pemba, zinazalishwa kule Pemba, zinasafirishwa kutoka pointi ile ya Pemba. Sasa kama bodi tutasimamia kwa kadri inavyowezekana na kanuni zinavyoelekeza, suala hili liendelee kudumu na lifanyike kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inaendelea kufanya juhudi za mara kwa mara katika kuhakikisha zao la karafuu linaendelea kuzalishwa na kuoteshwa visiwani Zanzibar, ambapo imeboresha bandari ya Mkoani kwa lengo la kukuza uchumi wa Pemba.
Biashara kwa sasa kwa Pemba imefunguka kupitia lango la kibiashara la bandari ya Mkoani. Kwa hiyo sisi kama shirika kwa sasa tuna mikakati mbalimbali ya kuona kwamba tunatumia fursa hii kuweza kuliinua shirika kiuchumi, ikiwemo miongoni mwa mambo ambayo tumepanga kuyafanya ni kusafirisha hiyo karafuu nje ya nchi, ambapo kwa kiasi kikubwa tutaweza kupunguza gharama za usafirishaji kutoka Pemba kuja Unguja kama hapo ambavyo ilivyokuwa awali.
Katika kuongeza uzalishaji wa zao hilo, Wizara ya Kilimo kupitia shirika la ZSTC limekuwa na kawaida ya kutoa miche ya mikarafuu kwa wakulima ili kuongeza idadi ya mashamba na kuwawezesha wakulima kuweza kupanda mikarafuu mingi zaidi na kuongeza uzalishaji wa karafuu.
Kati yetu kwa wakulima wa karafuu mara nyingi tunakuwa tunawashajihisha, na kuwashajihisha zaidi ni upandaji wa miche ya mikarafuu na ushughulikiaji bora wa mashamba. Kupitia hilo, Shirika la Biashara la Taifa ZSTC linakuwa linatoa miche, vifaa vya kuoteshea miche ya mikarafuu kwa wakulima. Tunakuwa wanashajihishwa upandaji wa miche ya mikarafuu kwa sababu hapo awali wakulima walikuwa wana usumbufu wa kupata miche ya mikarafuu, lakini kwa sasa ZSTC wanatoa miche bure.
Katika usimamizi wa biashara ya ununuzi wa zao la karafuu, Shirika la Biashara la Taifa ZSTC kupitia mfuko wa maendeleo ya karafuu kwa dhumuni la kuwasaidia wakulima wa zao hilo waendelee kunufaika kupitia karafuu na kusaidia kukua kwa maendeleo ya Zanzibar. Matumaini ya wakulima wa zao la karafuu yameongezeka maradufu mara tu baada ya zao hili kusafirishwa kutoka moja kwa moja Pemba hadi nje ya nchi, huku wakipongeza juhudi zinazochukuliwa na serikali na shirika kwa ujumla.
Kwa kweli hili zoezi mimi kama na miaka 60 sijawahi kulisikia isipokuwa nalisikia mwaka huu. Utanuzi wa bandari Pamoja na usafirishaji wa karafuu ikatoka Pemba moja kwa moja kwenda nchi za nje, na tunaipongeza sana Rais wetu Dr. Mwinyi pamoja na shirika la ZSTC kwa kuchukua juhudi kwa kuweza kututengenezea bandari na zikapakiwa kwenye kontena tukaziona moja kwa moja, na naamini tutakapojaliwa kufanikiwa, tukishaziuza tutapata barabara, tutapata majengo, hospitali, afya, tutapata maji ambayo ni vitu muhimu tunavihitaji kwa wingi tuvipate. Kwa hivyo pia tunaishukuru serikali yetu.
Jambo nzuri, serikali imeamua uamuzi mzuri, kwa sababu zao la karafuu ni zao ambalo ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu.
Kiukweli watu wa mkoani tuna furaha sana kwa ujio wa rais kwa kutembelea na kuja kutufungulia meli ya kwanza ya kontena. Kiukweli mimi ni mzaliwa wa hapa hapa. Toka nazaliwa mimi sijawahi kuona meli ya kontena ikiingia hapa katika bandari yetu ya Mkoani, lakini hii ni mara ya kwanza naona meli ya kontena, na hili swala ni swala zuri ambalo litasababisha kuinua uchumi kwa yani hasa hasa kwetu sisi wananchi wa hali ya chini, hususan katika
Lakini pia nirudi tena kumpongeza Dr. Mwinyi kwa sababu yeye ndo alofikia hiyo hatua ya kuliboresha shirika na shirika akaliwezesha ili likaweza kuboreka na kuweza kutafuta wanunuzi wa moja kwa moja na kuweza kusafirisha karafuu moja kwa moja. Na nafikiria shirika likipata faida zaidi basi litawajali wakulima pia. Kwa hili tulipongeze juhudi za rais, kajitahidi kwa kufanya kwa hilo. Kwa hiyo ajitahidi zaidi kufanya na mengine zaidi, kama bandari aziboreshe zaidi ili tupate kunufaika na maendeleo ya nchi. Nafikiria yataongezeka kama ajira za vijana zitaongezeka, kwa sababu bandari inapotanuliwa ajira zitaongezeka na pia mapato yataongezeka.
Tunajihusisha na usafirishaji wa makontena yanayoingia Zanzibar kutoka nje na pia kusafirisha makontena yanayotoka Zanzibar kwenda duniani. Ndo tumeanza kwa upande wa shipping line, sisi ndo shipping line ya kwanza kuanza kutoa huduma kwa Pemba moja kwa moja. Kwa ZSTC kutuunga mkono kwenye hili limekuwa ni niseme ni moja ya jambo kubwa la kuweza kufanikisha azimio letu la kuiunganisha Pemba na dunia.
Upande wa wafanyakazi wa ZSTC Pemba, jambo hili kwa kweli linaweza likatunufaisha kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mara zote huko nyuma ama katika misimu yote iliyopita, inasemekana zamani sana ndo watu waliwahi kufanya standard kwa hapa Pemba, lakini kwa sasa zoezi hili limerudi tena. Hili kurejesha zoezi hili kuzifanyia standard quality karafuu zilizokuwa zimenunuliwa Pemba na kusafirishwa moja kwa moja nje ya nchi, inaweza ikatufanyia sisi maslahi makubwa sana kwa watendaji wa shirika. Kwanza inatuongezea uwezo wa kujiamini kwamba tunao uwezo wa kufanya hii kazi ya kufanya standard quality ya karafuu kuipeleka moja kwa moja nje ya nchi. Lakini pia inatufanya twende katika mabadiliko yale ambayo shirika wenyewe linataka, kuwa kila mmoja ana uwezo wa kufanya kazi na kuonekana ule ujuzi na taaluma zetu.
Takriban miaka kadhaa sasa, zao hili limekuwa bidhaa kuu ambayo Zanzibar husafirishwa kila mwaka katika kuongeza pato la nchi, huku wakazi wa visiwa hivyo pia nao wakiwa si haba, kwani hutumia ubunifu wa kipekee katika kulisanifu zao hilo kupitia mapishi, tiba ya magonjwa mbalimbali, urembo, kutokana na ubora wa zao hilo.
Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar halikujikita katika zao la karafuu tu, bali limejikita katika uzalishaji wa bidhaa nyingine zinazotokana na mazao hayo yakiwemo mafuta ya mimea, mafuta ya mkaratusi, mafuta ya mchaichai na hata mafuta ya karafuu ili kuweza kujiongezea kipato kwa shirika. Pongezi na hongera kwa Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC kwa mafanikio haya na juhudi wanazozichukua katika kuhakikisha karafuu ya Zanzibar inasafirishwa hadi katika masoko ya kimataifa, huku ikisaidia kupunguza gharama za usafirishaji wa zao hilo. Hongera kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwa na upeo wa kuchagua viongozi walio na hamasa ya kuleta maendeleo na mabadiliko katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya biashara, sekta ya kilimo, afya, elimu katika nchi.
Tunataka hapa mkoani kuwe kuna viwanda vidogo, tunachakata mwani, tunachakata karafuu au makonyo, tunachakata vitu mbalimbali ili tusafirishe vikiwa vimeongezewa thamani.